Young Africans hivi sasa wapo katika kilele cha furaha mara baada ya kufuzu katika hatua ya robo fainali kwenda katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweza kumtoa Rivers United kutoka kule nchini Nigeria. Sasa mashabiki mbalimbali wa Young Africans wamekuwa wana yao ya kuyazungumza mara baada ya kuwa mchezo huo umemalizika na Young Africans kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Pia kubwa zaidi ni la Bwana Haji Sunday Manara. Yeye tunakumbuka alishapigwa marufuku au kusimamishwa kufanya kazi ya kuhamasisha mpira wa miguu hapa nchini Tanzania na TFF kutokana na makosa ambayo aliyafanya, lakini Bwana Haji Sunday Manara amekuwa akifanya kama shabiki tu wa Young Africans akizungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na soka kama mashabiki wengine ambavyo wanakuwa wanazungumza. Sasa mara baada ya Yanga kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali siku ya jana, leo Bwana Haji Sunday Manara ameamka na hili hapa. Ameweza kuposti picha ya zamani sana ya refa, nadhani hapa yupo na kapteni wa timu moja na timu nyingine na kuandika maneno yafuatayo: enzi za semi ya Makolo, Abiola Cup, zama hizo refa alikuwa anavaa na tai kabisa na pensi lake ni kama mchinja kuku wa Pugu. Kiufupi, mara ya mwisho kucheza semi yao isiyotambulika na CAF, hata Babu Onyango alikuwa hajazaliwa. Mgunda alikuwa darasa la kwanza B, kocha wao alikuwa Mkamua Machenza Brazili. Mangungu alikuwa Kilwa anapara samaki. Ongezea na wewe kitu hapo kilichokuwepo kipindi hicho cha semi ya Abiola Cup. Ewa, twendeni na hashtag hii wananchi wote. Hicho ndicho ambacho amekiandika Bwana Haji Sunday Manara mara baada ya Young Africans kutinga katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuandika historia nyingine tena kwa Young Africans kushiriki michuano ya kimataifa na kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali kwa msimu huu. Na katika timu ambazo zimeweza kwenda katika hatua ya nusu fainali, inaonekana miongoni mwa timu ambazo zinaogopwa sana ni hii ya Tanzania Young Africans katika michuano hiyo. Lakini kubwa zaidi juu ya caption hii ambayo ameiandika Bwana Haji Sunday Manara na picha hiyo ambayo aliiweka hapo, amemgusa kiongozi wa Simba Sports Club Bwana Mangungu kwa kumtania kwamba enzi hizo alikuwa Kilwa anapara samaki, swala ambalo watu wengi sana wameweza kulichukulia tofauti kwamba Haji Manara anaendelea kuwagusa watu wakubwa na kuwatania visivyo, lakini kuna wengine kwenye maoni yao wameweza kufurahia tu kwa sababu ni utani wa jadi kati ya Simba na Yanga kutaniana. Hata viongozi wao wanakuwa wanazungumza mambo mbalimbali kwa hizi timu ambazo zinakuwa ni pacha, moja akifeli mwingine akifaulu, mwingine akifanywa hivi mwingine akifanya hivi, basi huyu atazungumza vile ambavyo anavyojisikia. Lakini Haji Sunday Manara hivi sasa amekuwa anazungumza kama mshabiki tu wa Young Africans na sio msemaji wa Young Africans kutokana na adhabu ambayo aliyoko nayo hivi sasa, lakini amekuwa akizungumza kama bado yupo kwenye ajira kwa Young Africans, lakini kazi yake ni kubwa sana. Wengi wameweza kumwataki tu jinsi ya kumgusa Mangungu na pia ameweza kumgusa Mgunda, lakini yote kwa yote Haji Manara kazungumza kama utani wa Simba na Yanga. Yanga ameweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Vile vile Simba ameweza kutolewa katika hatua ya robo fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Maoni yako ni yapi juu ya utani huu ambao ameweza kuweka hapa Bwana Haji Sunday Manara na wengine kuweza kumwataki kwamba anazungumza utumbo? Wengi wamesema hivyo na wengine kuangalia tu kwa tafsiri ya mbali na kuangalia kwamba huu ni utani wa Simba na Yanga. Wewe kama mdau wa soka nadhani umesikia hiki ambacho amekiandika Haji Sunday Manara, nimekusomea hapo na ambacho amekiposti na wadau ambavyo wanazungumza. Wewe una maoni gani juu ya hiki ambacho amekiandika Haji Sunday Manara? Je, wewe naye unatafsiri ni utani au wewe naye unatafsiri kama ni utovu wa nidhamu? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Unaweza ukatufollow tu kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.